Mbunge wa Makete Festo Sanga amependekeza serikali kuweka viwango vya mishahara ya wachezaji wa mpira wa miguu Tanzania kwa madai kuwa wanafanya kazi kubwa na nzuri, lakini malipo wanayopata ni kidogo sana. Sanga amesema hayo wakati akichangia mjadala wa makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa mwaka wa fedha 2022-2023. Mimi ni Matias TZA, mwenzangu ni Edwin Kamugisha.
Jambo la pili, wewe ulikuwa kwenye TFF. Unajua wachezaji wetu walivyokuwa na changamoto ya maslahi. It's a time now. It's a time now kwenye taifa letu lazima tuweke salary scale. Lazima mishahara ya wachezaji wetu wa ligi kuu, wachezaji wetu wa ligi daraja la kwanza, wachezaji wetu wa timu za taifa wawekewe kiwango cha mishahara. Mheshimiwa Waziri, vijana wetu wanacheza kwa jasho na damu, wanalipwa 200,000 kwenye ligi kuu, wanalipwa 300,000. Hawa vijana wanakuja wanapata magonjwa, wanalazwa hospitalini, tunaanza kuchangishana. Lazima tuweke salary scale ya kwamba mchezaji wa ligi kuu lazima alipwe milioni 1 minimum kwenda juu. Tuna fedha nyingi sana kwenye mpira zinapotea. Tungewasaidia vijana hawa ambao leo hapa kila mtu anapiga makofi amekaa pale juu. Lakini do you know how much they get? Wanapata shilingi ngapi? Inawezekana watoto 200,000 mfukoni hawana leo. Lazima kama taifa tufanye mabadiliko ya sera zetu. Sera yetu, umeweka mpango hapa, umeweka mpango hapa. Mpango mkakati wa maendeleo ya soka 2022 2032, miaka 10. Moja ya vitu ambavyo tunatakiwa kuingiza, Mheshimiwa Waziri, ni maslahi ya wachezaji wetu. Tutamshambulia Karia, lakini Karia is the best president, amefanya kazi kwa vizuri, anafanya kazi vizuri, ndio maana leo wote tunajivunia. Wakati mimi nahangaika na Singida United, wewe ulikuwa ni naibu, ni makamu mwenyekiti wa kamati ya nidhamu, haki na hadhi za wachezaji TFF. Kwa hiyo changamoto za wachezaji, changamoto za mpira, vyote unavifahamu. Kwa hiyo ninafurahi kwamba tunaenda kufanya kazi na mtu ambaye hii ni sehemu yako na ninafurahia sana. Lakini Mheshimiwa Waziri, mpira wetu una safari. Safari ndefu inaanzia kwenye mfumo wa soka letu la Tanzania. Nitajikita sana kwenye soka. Mfumo wetu wa Tanzania wa mpira ambao tunaenda nao ni mfumo ambao muda mwingine ni kama wazima moto. Kwa nini? Kwa sababu tunatamani sana kuwa na matokeo mazuri, lakini hatujatengeneza grassroots nzuri ya kuzalisha wachezaji. Kwenye taifa hili tunaona leo Serengeti Girls wanaenda huko. Lakini mfumo wetu sisi, je, unawaandaa wengine kama hawa? Unakuta hauwaandai. Lakini tuna majirani zetu ambao ni Watanzania wenzetu, Zanzibar. Zanzibar ndio watu ambao wana the best model ya mpira Afrika na Afrika Mashariki. Zanzibar wamechukuliwa model yao ya soccer development imeenda kuwa applied Cameroon, imeenda kuwa applied Ghana, imeenda kuwa applied na nchi nyingi. Model ya soka la Zanzibar. Kwa nini nazungumza hivi? Kwa nini nazungumzia soka? Mheshimiwa Waziri, kwenye taifa lolote lile duniani lazima nchi ijipambanue nini inataka kwenda nacho. Leo nikiitaja Marekani ninataja basketball. Leo nikiitaja Brazil ninataja samba soka. Leo utasema nazungumzia nje, ninazungumzia Afrika Mashariki. Nikiitaja Kenya ninahitaja riadha. Leo nikiitaja Burundi ninataja makocha. Makocha timu zetu wote, timu zetu za ligi kuu karibu zote ni Warundi. Wenzetu waliamua wawekeze kwenye makocha. Nikizungumzia Rwanda ninazungumzia kwenye basketball. Leo hii ndo ana host basketball kwenye Afrika nzima. Sisi Tanzania tunajiangalia wapi? Mheshimiwa Waziri, tuna kitu cha kufanya kwa ajili ya taifa letu. Sheria namba 1 ya FIFA inazungumzia taifa lolote lazima liwe na viwanja ndipo mpira uchezeke. Taifa letu kwenye swala la viwanja bado umekuwa ni mgogoro. Siku ile niliongea mwaka jana nikaomba hapa kwenye budget Mheshimiwa Rais atuondoe kodi kwenye nyasi bandia, akaondoa. At a time ambayo taifa letu limepata political will ya rais ni kipindi hiki.
Taarifa. Taarifa. Taarifa.
Taarifa.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Mchangiaji ameongelea viwanja. Hapa Dodoma tuna uwanja wa kawaida sana.
Uwanja wa Jamhuri. Lakini ninavyoongea hapa muda mwingi uwanja unatumika kwa maonyesho na kufungiwa. Kwa hiyo hata viwanja tulivyonavyo havitumiki kwa matumizi stahiki.
Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika, na napokea mchango wa dadangu, ni mzuri. Mheshimiwa Waziri, swala la viwanja limekuwa ni changamoto. I question myself, was it intention ya Mwalimu Nyerere kujenga viwanja nchi nzima, leo vigeuke magofu, leo vigeuke sehemu ambazo hazitumiki kwa ajili ya kuchezea, zimegeuka mazizi ya ng'ombe? Viwanja hivi, was that intention of Mwalimu Julius Kambarage Nyerere? Chama changu kina kazi ya kufanya. Nyerere alijenga viwanja kwa ajili ya michezo. Political will alionayo Samia kwa sasa kwenye michezo, hadi akasema Mwanza kwamba tunaiomba na ielekeza Chama changu cha Mapinduzi kiweke nyasi bandia kwenye viwanja hivi. Nimesoma kwenye ukurasa wako kama sikosea 60 na kitu, unazungumza 62, unasema tunatenga bilioni 10. Bilioni 10 unatenga kwa ajili ya ukarabati, hatua ya kwanza. Hatua ya pili kwa ajili ya ukarabati, hatua ya tatu kuweka nyasi bandia. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, Ligi Kuu ya Tanzania haihitaji ukarabati viwanja, inahitaji kuwekwa nyasi bandia. Nyerere alitujengea viwanja akiwa na Watanzania milioni 20 tu, leo tuko milioni 64, tunashindwa kuweka nyasi bandia kwenye taifa hili. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, hizo bilioni 10 fanya kazi hapa ya kuweka nyasi bandia tu kwenye nyasi zetu. Mwaka 2027 tunaenda kuhost Africon. Tutahost Africon vipi kwenye nyasi hizi? Kwa sababu hao watu ambao tunaenda kuhost Africon wanaenda kuangalia viwanja vyetu miundombinu yake ikoje. Nikwambie mbinu ambayo wametumia Zambia. Waliamua migodi, CSR kwenye migodi, CSR kwenye migodi ndio itumike kuweka nyasi bandia kwenye viwanja vya Zambia. Sisi tuna makampuni mangapi nchi hii yanayochimba madini? Tuna makampuni mangapi nchi hii yanawinda wanyama wetu? Tuna makampuni wangapi nchi hii wanatengeneza bidhaa zao na wanauza? CSR ingetumika kuweka kwenye nyasi bandia. Mheshimiwa Waziri, you will be the game changer. Nikuombe kakangu, viwanja, viwanja, viwanja viweke nyasi bandia. Hiyo bilioni 10 na najua huna, unaenda kumuomba mama, na nitumie nafasi hii kumuomba Mheshimiwa Rais bilioni 10 achukue hata kuna hizi fedha mnarudishaje, mnasema gawio, hata achukue gawio la Vodacom au gawio la Tigo au gawio la kampuni yoyote aweke kwenye viwanja hapo, tutakuwa tumemaliza tatizo. Mheshimiwa Waziri, unaweka umezungumza hapa, umezungumza kwamba unaenda kutengeneza ajira vijana karibia 72,000 kupitia mtaa kwa mtaa. Hao vijana Mheshimiwa Waziri, utaenda kuwapeleka wapi? Utaenda kuwapeleka wapi? Hatuna viwanja, hatuna academy, hatuna academy. Mheshimiwa Waziri, mimi ninatoka Makete na hata hizi shule ambazo 56 za academy naenda kujenga, my suggestion was jenga kwa zone. For instance, kuna timu za taifa zinaenda kucheza maeneo ya baridi. Sisi tuna maeneo ya baridi ambayo ni Njombe na Makete na Mbeya. Ungeweza kuenda kujenga kule shule moja kwa ajili ya kuwekea camp, ili tunapoenda kwenye shule baridi, kwenye mechi huko wakatumia hapa nchini, kuliko hela za kambi, hela nyingi tuende kutumia nje, wakati ungeweza kuja kuweka maeneo haya. Hizi 56 ni nyingi, acha nazo hata chache tu, anza nazo, kwa sababu Mheshimiwa Waziri, safari ni hatua.